Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa leo. Timu ya Orlando Pirates inaonekana ni timu ambayo walikuwa wamejipanga, walikuwa wanajua kabisa kwamba Simba sio ya kuchezea. Kwa hiyo kama ulivyoona mara ya mwanzo walipaki basi, kwa maana kwamba waliamua kucheza kwanza kujihami. Lakini tunawashukuru sana benchi la ufundi chini ya kocha Pablo, wachezaji wenyewe kwa umahiri wao, na hasa kitu kikubwa zaidi ni mchezaji wa 12 ambao ni mashabiki na wanachama wa Simba. Wengi wao umewapa nguvu sana wachezaji wetu. Kwa hiyo tumeshinda goli 1-0, lakini hilo goli 1-0 sio la kubeza. Umeelewa bwana? Ni goli ambalo ushindi wake ukienda draw kule kwao umeshashinda. Ukicheza 2-1 umeshinda. Kwa hiyo ni kwamba sisi tuna mategemeo makubwa. Simba anaweza pia kufunga nje ya Tanzania. Yale ile ya kusema kwamba eti Simba anashinda tu Mkapa sio kweli. Leo tu tumethibitisha kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, sawa eh? Lakini safari hii tunataka kuthibitisha kwamba tunaweza tukampiga mtu kule kule kwao ambaye ni nani? Ni Orlando. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wachezaji wakitulia tena, kocha ataangalia makosa yetu, ameshawajua sasa Orlando kwa sababu tulikuwa hatujacheza nao muda mrefu. Mimi naamini kwamba tutashinda sana, na ile lengo la kuingia nusu fainali bado liko pale pale. Kwa hiyo Simba tunataka tuingie nusu fainali kwa mbinde, kwa namna yoyote ile, na wale wachezaji wetu wengine ambao hawakucheza kama akina nani, akina Onyango na nani, wakati huo sasa watakuwepo sasa, itakuwa hakuna tena, hakuna gap lolote. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwanza waandishi wa habari pia, na nyinyi pia mmechagiza sana. Yaani nyinyi mnaipenda Simba, au sio bwana? Mnapenda timu zote, lakini timu inayofanikiwa zaidi ni Simba, mnaizungumzia sana.
Kwa matokeo haya labda una nini cha kuambia wachezaji wa Simba kwa matokeo haya leo ili wakajenge vizuri katika dimba la
Kwa wachezaji wa Simba ni kwamba huu ni mwanzo mzuri. Ushindi ni ushindi tu. Hata kule tunaweza tukapiga moja hivi hivi au mbili, yani uwezekano huo upo kabisa. Kwa hiyo ni kwamba wachezaji wajione kwamba wao ni washindi, wanaweza wakashinda. Wawe na imani kwamba wanaweza wakashinda, wajiamini, lakini wawe waangalifu sana kule, kwa sababu wale jamaa tukienda kule watatumia mbinu za kila aina. Lakini sisi tunaamini kwamba Simba wanaingia nusu fainali, yani kama wachezaji watajiamini.